Amekwisha kumwachia Pep Guardiola, kocha ambaye ametajwa sana na alikuwa ni tumaini la wanasimba wengi.
Hapana, yani unajua kila kitu kina wakati wake, kina kipindi chake. Sawa, kila kitu kina nyakati. Kwa hiyo Simba sasa hivi imeamua kubadilisha upepo mzima wa timu. Kwa hiyo wameanza kwenye timu ya senior huko wamemaliza, sasa hivi wameingia kwenye timu ya nini? Timu ya wanawake, kwa sababu nao vile vile inatakiwa mabadiliko makubwa. Na kipindi hichi ni kipindi cha kumwachia Mgunda naye akatafute changamoto zingine. Umeelewa? Kuliko aendelee kukaa tu ndani ya Simba, especially Mgunda ni mwalimu mkubwa sana, kwa sababu timu ya kike haihitaji skills kubwa sana. Walimu hao wapo wengi, kina Mgosi, kina nani wapo, kina Emmanuel Gabriel, walimu wengi Simba ambao ni malegend, wachezaji wanaweza wakaifanya ile kazi. Kwa hiyo Mgunda yeye kwa sababu ni mwalimu mkubwa, CV yake kubwa, umeelewa bwana, ashafikisha CV ya Mgunda sasa hivi inazungumzwa kwamba alishawahi kuifikisha Simba makundi. Yaani ni mwalimu ambaye amefundisha klabu kubwa ya Simba, timu ambayo iko namba 10 ndani ya 10 bora ya CAF, ambayo ameifikisha nini? Ameifikisha makundi. Na vile vile CV yake inazungumza alikuwa kama mwalimu msaidizi. Umeelewa bwana? Ameifikisha timu ndani ya robo nini? Robo finali ya klabu bingwa. Kwa hiyo Mgunda ni mwalimu mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi anastahili, ni wakati wake sasa Mgunda atafute changamoto nyingine ili aweze kukuza profile yake, akuze CV yake. Hata kama Simba watamhitaji wasimrudishe tena akiwa kama undertaker. Umeelewa? Au mwalimu wa msaidizi, awe mwalimu mkuu ndani ya Simba. Ndio maana naona Simba wamemwacha aende ili apate experience.
Lakini kwa namna alivyokuwa amefika Juma Mgunda, nahisi kwamba ni muda sahihi wa yeye kumwachia, manake bado Simba Queen wanamhitaji. Lakini pia ukiangalia kwa soka la Bongo, yeye ndio kocha ambaye anaonekana yupo juu zaidi kwa upande wa timu ligi ya wanawake.
Mimi nadhani ndio maana yani hapo ndo atakuwa wewe ujiulize kwa nini Mgunda sawa ameachwa na Simba. Umeelewa? Na sio kama ameachwa, Mgunda mkataba wake ulikuwa ushaisha, sawa? Katika makubaliano ya kuongeza mkataba akakubaliana pande zote mbili kwamba bwana tuishie hapa kwa sababu unaenda kutafuta changamoto zingine. Mimi nadhani Mgunda mwenyewe ndo aliyeomba Simba wamwache ili akatafute changamoto zingine, kwa sababu kama profile yake inafanya nini? Inashuka, kwa sababu mwalimu Mgunda ni mwalimu mkubwa, kwa hiyo lazima akatafute changamoto zingine kwenye vilabu mbalimbali. Sasa hivi nasikia Nkana, Red Devils ni miongoni mwa timu ambazo zinamhitaji Mgunda. Kuna hawa Power Dynamo, yani timu za Zambia karibu ni tatu. Na kuna timu nyingine ipo wapi huku Mauritania, Swaziland, timu nyingi ambazo zinamhitaji Mgunda, zinahitaji huduma ya Mgunda kwa sababu Mgunda tayari CV yake kubwa. Unajua mwalimu akishafundisha Simba tayari jina lake lazima linakuwa linafanya nini? Linakuwa linapeperuka barani Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani yeye mwenyewe ndio aliyohitaji sawa kuto kuongeza mkataba ili akatafute changamoto zingine.
Anabakia Musa Mgosi. Unahisi Musa Mgosi mzigo wa Simba Queen ataweza kujitwisha mwenyewe mpaka mwisho?
Ataweza kwa sababu yeye ndani ya Simba yupo kwa muda mrefu na alishawahi kuwafundisha wale watoto, alishawahi kuchukua ubingwa sawa na Simba Queens. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uzoefu kuwafundisha nini? Kuwafundisha watoto wa kike. Kwa hiyo mimi nadhani atakuwa ni mwalimu sahihi tu ndani ya Simba.
Okay, turudi kwenye timu ya senior. Tunaona sasa tetesi zinasema kwamba Elia Mpanzu inawezekana akarudi baada ya kushindwa kule alikokuwa ameenda. Ujio kama utakuwa ni kweli, namna gani mnaamini kwamba atakuja kuwasaidia?
Elia Mpanzu, hakuna klabu yoyote ambayo haihitaji huduma ya Elia Mpanzu. Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri, mchezaji bora na ana uzoefu mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Umeelewa? Ana uzoefu mkubwa wa kucheza ligi ngumu. Ligi ya Kongo ni ngumu. Umeelewa? Tofauti na ya kwetu, ingawa ya kwetu kilenki iko juu. Tumewaacha lenki moja ligi ya Kongo, lakini ligi ya Kongo ni ngumu sana. Lakini wachezaji wengi wanakimbilia Tanzania kutokana na vilabu vya Tanzania vinafanya nini? Vinalipa, na ligi yetu lenki yake iko juu kwa sababu Simba anafanya vizuri kimataifa pamoja na nini na Young Africans. Lakini ukiangalia ubora wa ligi, kuna ligi ambazo ziko bora. Umeelewa bwana, ukitofautisha na nini na ligi yetu. Kwa hiyo Mpanzu kama atakuja ndani ya Simba itakuwa ni ingizo zuri sana ndani ya Simba. Yaani ile ubaya ubwela ndio utazidi kukamilika. Na dondoo za ndani kabisa nilizozipata, inawezekana ikawa tayari viongozi wa Simba wako kwenye mchakato wa kumalizana na Elia Mpanzu, kwa sababu tulikuwa tumefanya hivyo tukafikia karibu na 70% 80%, lakini kuna ndugu zetu wameenda wametia fitina, wakawashawishi AS Vita, wakamchukua mchezaji wakampeleka nini kwenda kufanya majaribio Ulaya. Wakati anafeli sasa anarudi anakuta dirisha lishafanya nini, lishafungwa. Kwa hiyo ndio ikashindikana. Lakini za ndani Elia Mpanzu dirisha dogo tuko naye, wana Simba wasio na wasiwasi.
Ni nani unatarajia ama unahisi itakuwa ni rahisi kumpisha?
Mimi nadhani anawezekana kwa Ayubu Lakred.
Kwa nini Ayub Lakred?
Sababu ni mchezaji ambaye anaweza akakaa zaidi ya nusu msimu au nusu na robo ya msimu acheze. Kwa ni afadhali tukaachana naye kuliko kukaa mtu anachukua afu professional, mshahara mkubwa, signing fee yake kubwa, mkataba wake mkubwa. Kwa hiyo ni afadhali tukaachana naye ili aweze kupata nini? Tupate kuingiza ingizo jingine.
Amekuja Ateba hapa, watu walifikiria ataachwa huyo huyo, lakini mwisho wa siku funga funga ndo kaondoka. Unahisi kuna nafasi ya kuachia huko, kwa sababu inasemekana kwamba ni kiasi kikubwa mno cha pesa kinahitajika ili kuvunja mkataba wake?
Kilichomsababisha mwalimu atake striker mwingine nadhani ni kwa sababu ya Fred. Fred ameshindwa kumuonyesha mwalimu kwenye pre-season, haendani na falsafa ya mpira anayofundisha mwalimu. Ndio maana akaamua afanye nini? Amwache ili aingize ingizo lingine. Kwa hiyo ndio maana yule amempisha, amekuja nani? Amekuja na Ateba. Kwa hiyo namba 9 amempisha namba 9. Sasa wewe ulete namba 9 afu mtoe kipa, hicho kitu hakiwezekani.
Lakini kumbuka kwamba Fred ameondoka, takwimu zake za mbeba bado. Kwa muda aliocheza uwanjani na magoli bado takwimu zake ni nzuri kwake.
Si tunaangalia msimu huu. Umeelewa? Tunaangalia msimu huu kwa sababu kuna wachezaji wengine wanapoenda pre-season huwa wanajimaliza wenyewe. Kwa hiyo ndo sawa sawa na Fred. Umeelewa? Uzito umeongezeka, alafu performance yake imezidi kufanya nini? Kushuka. Amecheza takriban mechi 5, bado kashindwa kumuonyesha mwalimu. Na Simba hii sio Simba kumngojea mtu. Hii ni Simba ukija unatakiwa utoe kitu kuelekea msimu, kuutetea nini? Kuitetea brand katika msimu mpya tulioanza nao.
Ameonekana akiwa anafanya mazoezi na wachezaji wa majirani zenu, na inasemekana kwamba huenda naye dirisha dogo akaungana na Baleke pale Jangwani.
Matapishi ya Simba siku zote huwa chakula kwa wengine. Hii siku zote kila siku nazungumzia. Yaani Simba akitapika basi kuna vilabu vingine vinafanya nini? Vinachukua vinakula. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sitashangaa kwa Fred kwa sababu Baleke tulimwacha, Said nani Mkude tulimwacha, Okra Magic tulimwacha, Chama tulimwacha, wote wamewafanya nini? Wamewabeba. Kwa hiyo mimi sitashangaa hata kwa Fred Michael. Umeelewa? Hakuna kibaya kinachotoka ndani ya Simba isipokuwa Simba yenyewe. Simba inajitathmini yenyewe kwa yenyewe, lakini sio kuangalia vilabu vingine. Kwa hiyo akimchukua itakuwa ni sahihi kwa ataenda kuwasaidia, kwa sababu matapishi ya Simba ni chakula kwa watu wengine.
Wiki hili tunaanza maandalizi ya safari ya ligi ya shirikisho la Afrika na Simba ndiko mliko sasa. Je, unaiona nafasi ya kufanya vizuri kwa kikosi hiki ulichonacho mpaka sasa?
Kufanya vizuri sisi kwa uwezo wa Allah ni lazima. Umeelewa? Kwa sababu tuna kikosi bora, tuna uongozi bora ambao unajua kucheza mashindano ya kimataifa pamoja na ligi. Sawa? Tuna boss ambaye anajua sawa ku emphasize au ku encourage wachezaji ili waweze kutoa good commitment katika kuipambania timu. Alafu vile vile tuna mashabiki bora tunaojielewa ambao tunaweza kuisupport timu yetu kama mchezaji wa 12. Na tuna benchi la ufundi bora la walimu vijana ambalo wanaweza sawa kuiendesha timu vile inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa makundi tunaenda, robo tunaenda, tunaangalia kwa, yani sisi tunaanza kujadili kuanzia nusu kuelekea finali msimu huu na kulileta na kombe lenyewe kabisa.
Ni sahihi kwamba Simba mmekuwa wenyeji, yani mmezoea sana kucheza michuano hiyo ya kimataifa, lakini wachezaji idadi kubwa iliyopo kwa Simba saizi ni vijana ambao hawana uzoefu huo. Hauoni kwamba inaweza kaleta mushkeli kidogo?
Experience inatolewa na timu, sio mchezaji. Yaani kuna experience ya mchezaji afu kuna experience ya timu. Experience ya timu ndio inambeba mchezaji. Yaani mchezaji anaweza akawa mdogo lakini akiingia ndani ya klabu kubwa tayari na yeye anakuwa nini? Anakuwa mkubwa. Na Simba ndio tuna tabia hiyo. Wewe uliweza kuzania kwamba yule Mwinuke anaweza akawa tayari akacheza robo finali ya shirikisho au ya klabu bingwa?
Unaniuliza mimi au unataka kujijibu mwenyewe?
Umeelewa eh? Mwinuke anatoka Gwambina imeshuka daraja, anakuja Simba moja kwa moja anaenda robo finali ya shirikisho. Msimu uliofuata anacheza robo finali ya nini? Ya klabu bingwa. Israeli Mwenda anatoka zake Alliance imeshuka daraja, anakuja Simba moja kwa moja anaenda sasa hivi ana robo finali ngapi? Tatu za mbili za klabu bingwa, moja ya shirikisho. Kibu Denis sasa hivi ana robo finali ya shirikisho, ana robo finali ya nini? Ya klabu bingwa na robo finali ya African Football League. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inakuza CV. Sio timu ambayo uje na CV yako afu uje promotion. Simba sio timu ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wadogo wanakuja kutengenezewa CV na Simba wanakuja kukua.
Umemtaja Kibu Dennis. Kibu Dennis ameondoka huko, amefeli, amerudi. Lakini pia idadi kubwa ya wachezaji ambao ilisemekana walikuwa wanahitajika na Simba baada ya kushindwa kuingia Msimbazi wameenda wamefeli. Mojawapo Lameck Lawi. Je, kuna siri gani ya Simba na hawa wachezaji ambao wanahitajika afu inashindikana wakiondoka wanaenda kufeli?
Akwenda kwenye majaribio yule. Yule kuna propaganda zilifanyika ndio kaenda kufichwa sehemu ili huku sisi tukate tamaa tuachane naye ili wamchukue wao. Sasa mwisho wa siku Kibu Denis mpaka Lameck Lawi yote walifanywa hivyo hivyo.
Kibu Dennis huyo.
Hajaenda kwenye majaribio wale. Kibu Denis hawezi akafeli kucheza mpira Ulaya wala yule Lameck Lawi, isipokuwa taratibu zilizotumika hazikuwa sahihi. Yaani hawakutumia sahihi. Wazungu wenzetu walivyo huwa hawapendi wachezaji ambao wana migogoro na nini na vilabu vyao. Kwa hiyo walivyoona wachezaji wana migogoro na vilabu vyao ndo akaamua afanye nini? Waachane nao. Kwa sababu Kibu alienda, alitoroka yeye na wakala wake. Kufika kule anaulizwa releasing letter ya klabu yako iliyokuruhusu wewe uje kufanya majaribio, hana. Simba wanapigiwa simu, Simba wanasema si hatuna taarifa na hatuna taarifa juu ya hilo. Basi ikabidi wazungu wamuone huyu anaweza akatuletea matatizo, kwa sababu sakata la kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba ni gumu sana, unaweza ukafungiwa usisajili hata miaka 3 au 4. Kwa ndio maana wazungu wanaliogopa, wenzetu wanafuata sana sheria. Ndio maana wakawaachia Lameck Lawi yule wote wameonekana wanaweza wakasababisha hivi vilabu matatizo, wakaachana nao. Lakini hawakufeli kimpira. Kwa taratibu za uondokaji wao ulikuwa ni mbovu.
Kwa hiyo jambo la kusajili mtu mwenye mkataba ndio limetokea kwa Kagoma. Ndio hilo ambalo limetokea.